Kama tunavyofahamu, hii ni Sematv, mimi ni James Bunuma, mimi na wewe ni ndugu, mimi na wewe ni Tanzania. Lakini nikwambie kazi yangu ni moja tu, kuweza kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma. Labda nikwambie tu kwamba taasisi ya wanawake na uchumi wa viwanda WAUVI kutoka mkoani Dodoma kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali na SIDO kwa udhamini wa serikali ili kukuza ujuzi wa shughuli zao mbalimbali za usindikaji wa mazao yanayopatikana ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma, kama vile zabibu, ubuyu, karanga na pilipili ili kuziongezea thamani. Kwa hiyo mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika makao makuu ya nchi Dodoma kupitia taasisi ya WAUVI ambayo inavikutanisha vikundi mbalimbali vya wakina mama. Sasa basi, Rehema Saidi Mbeleke ni mwenyekiti wa WAUVI mkoa wa Dodoma ambaye amewaomba wanachama kujitokeza kuchukua mikopo mbalimbali inayotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuchangamkia fursa za kibiashara pindi zinapojitokeza.
Wanachama wenzangu wa WAUVI, na waombeni sana kwenye kipengele hiki. Yaani hata mkulima mvua ikinyesha huwa anaanza kuandaa majembe, si ndivyo jamani? Tumeshaandaa majembe. Sasa mvua inanyesha, wewe unatoa jembe kwenye mpini unaweka uvunguni, utavuna? Tulivyoweka majembe jamani, mvua ikinyesha sisi wote shambani. Mvua yetu ni SIDO, mvua yetu ni mafunzo, lakini bado kwa hakiki vikundi tunapata pesa zetu, tunakwenda kwenye malengo ya mkopo, kwa sababu katika fomu ya mikopo utaulizwa malengo yako ni yepi. Narudia kwa Mama Kaminyoge, unapata milioni 5, anasema yes, ndacho watanitambua. Cha kwanza naenda kwa naenda Sonara, cheni mpaka chini ya kitovu. Ndio kazi yetu sisi wanawake. Naombeni wanawauvi tusiwe hivyo, tusonge mbele kwa sababu maendeleo inawezekana. Unasema sasa mama wawili yuko wapi? Mimi niwekee doti 15 za vitenge na vyote nashona kila weekend, mimi natoka na nguo mpya. Hujatukomoa sisi. Wewe umetoka nje ya malengo ya mkopo. Lakini ndugu zangu, mkopo ukienda na kalamu, kwa sababu mkopo huu hauna riba, tunaweza. Na mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia ili malengo yale tuliyoahidiwa na wizara kwamba tutapata basi yatoke na tupate. Lakini tukipata, twendeni kwenye malengo. Mara nyingi sana tunafeli kwa sababu hatuna nidhamu ya pesa. Yaani ukishaipata pesa unaanza kwanza kuingia kwenye nje ya bajeti uliyoiombea hiyo pesa, ndipo huwa tunafeli. Ndugu zangu, nawaombeni, naombeni sana, kwa sababu mimi naamini, najivunia nyinyi. Nyinyi ndio mabosi zangu. Mkifanya vizuri, jamani, Rehema anang'ara. WAUVI oye! WAUVI safi!
Siku ya leo tumeweza kushuhudia mmoja kati ya wafanyabiashara wakongwe kutoka ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma, ambaye yeye ametoa shuhuda pale ambapo alikwenda kukopa mikopo, au amekuwa anawaona wakina mama wakienda kukopa mikopo, lakini mikopo hiyo wamekuwa hawaendi kuitumia ipasavyo, bali wamekuwa wanakwenda kununua vitu vya thamani au kwenda kuchezea tena kwenye vikoba vingine, au kiachana na vikoba basi wamekuwa wanakwenda kununua zawadi mbalimbali na kupeleka kwenye shughuli, kitu ambacho kimekuwa kinapelekea biashara zao kuyumba.
Kwa jina mimi naitwa Penina Kaminyoge, ni mjasiriamali mkongwe. Nakuja kwenye mambo ya ujasiriamali. Wajasiriamali wenzangu, tuko hapa. Mimi kwanza nimemshukuru sana mama yetu Samia sana kutuona kwamba kuna wamama wenzangu na kuna wajasiriamali. Sasa uchukue pesa za watu umwangushe Mama Samia.
Huyu mama akaanze kuwekwa ndani. Shoga, ndugu, tafadhali usingojee hela ya Mama Samia ndio ukafungue mradi. Umenoa, hazirudi. Hapa tumeshadanganya. Kama umedanganya, kaanze upya haraka, kaanzishe biashara. Sauti yangu imekataa.
Imekataa.
Kaanzishe biashara, usingojee pesa ya kukopa au ya kupewa ndipo ukaanzishe biashara. Umeanguka chini. Ninawaambia hivyo leo. Mimi nimekuja kwa wana wa mama wengi, nilishawaambia mwenzenu, nilienda kusomea mambo ya ujasiriamali nje, cheti hiki hapa, lakini sijawahi kuona hata mmoja aje hapa aniambie kwamba jamani, nimekuja unisaidie, mimi naweza kukubunia mradi. Nikikuangalia tu, mama, nimekuja nyumbani kwako, naomba maji ya kunywa. Nitakuangalia unapotembea, unaponipokea, unaponisalimia, tayari nitajua wewe unafaa genge, wewe unafaa duka, wewe utafaa hiki. Upo hapo. Kwa hiyo jamani, jamani, tafadhalini, tafadhalini, msiende kuanzishia miradi pesa unayopata ya kukopa au ya kupewa. Uwe tayari una mradi hata wa elfu hizi. Mimi nilianza na 5,000. Sasa hivi mradi wetu una karibu milioni 18. Sio unakopa unaenda kufungulia, unaenda kutolea mtoto 40. Unakopa unanunua hereni za dhahabu ni fanani na fulani. Kama mimi nimeshasomesha watoto, sina mtoto hata nyumbani mmoja, sina wa kununua uniformu, silipi kodi ya nyumba. Utafanana na mimi nikitaka kuvaa kila siku navaa. Usiige vitu, fanya biashara. Fanya biashara, usiige vitu eti fulani kila siku anatoka na mume wake outing. Outing sisi ndio mama sasa hivi tunatakiwa kuwatoa wanaume outing. Sasa hajawahi kukutoa hata siku moja. Mwambie baba oga, twende. Ukifika pale mwambie, akitaka kuingiza mkono, baba hapana, ni mimi nimekutoa outing leo. Mnafanya biashara wa baba hela hawazioni majumbani. Zina faida kwa jamii. We kila siku ni kununua hereni za dhahabu, vitenge, kanga za maneno, zinakusaidia nini? Fanya biashara, zimepitwa na wakati. Sasa hivi ni wakati wa kutafuta pesa. Na mwanaume hawezi kukukataza kwenda kwenye biashara kama hela anaiona. Hawazioni, ndio maana wanawaambia vikao vikao vya nini? Hawazioni hela zenu. Kila siku asubuhi baba fulani chumvi imeisha. Wewe mjasiriamali unashindwa kununua paketi ya chumvi 500. Alafu unajiita mjasiriamali? Hapana jamani. Hebu tubadilike. Tuwe mfano wa uvi. Sawa? Mimi nimetoa ushuhuda wa kwamba mimi naendelea vizuri na kikundi changu cha Kemi Group. Na nyinyi mtakapopata hizi kaendeleeni vizuri, tuwe mfano watu wa wauvi, tusiwe tatizo. Fanyeni biashara kwa daftari, sio kwa sababu ya kwako. Huandiki hasara wala faida, ni pwagu na pwagu.
Kwa majina naitwa Zabibu Shaibu Mafita. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Dodoma mjini kupitia wanawake na uchumi wa viwanda WAUVI. Kwa siku hii ya leo tumepata vikundi 35 hii siku ya leo. Huu mkopo tuna malengo nayo mazuri sana, na ndio maana tukatafuta wa vikundi, kwa sababu tulionana na katibu mkuu wa viwanda na biashara. Katibu mkuu akasema kwamba pesa zipo za Mama Samia, lakini pesa hizo nikizitoa kwenu nyinyi mtazifanyia kazi gani? Kwa hiyo ikaonekana kwamba naweza nikawapa pesa lakini nyinyi hamtakuwa na malengo nazo. Ili mpate malengo mjifunze, mpitie SIDO ili kuweza kupata malengo haya. Kwa hiyo tumeunda hivi vikundi ili tuweze kujifunza na tutazifanyia malengo mazuri tu ya biashara, na tutawasisitizia wanachama wetu ambao wamekopa hizi pesa waweze kuzirudisha kwa wakati. Vijana watapata ajira kupitia hizi hela, kwa sababu kama alivyoongea mwenyekiti wangu wa mkoa, Amezungumzia kwamba kutakuwa na tunaanzisha viwanda vya zabibu, viwanda vya kuchakata ubuyu. Kwa hiyo vijana watapata ajira kupitia hivyo vitu ambavyo tumevikusudia sisi. Ndio.
Mimi ni James Bunuma, kazi yangu ni kukuhabarisha na hii ni Sema TV. Endelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea ndani ya chaneli yetu.